Hali ya penzi la Nandy na Billnass iko vipi? Hilo ni swali ambalo linaulizwa na watu wengi sana baada ya mwezi mmoja sasa hivi kupita. Nandy alifunguka kutofautiana na mume wake Billnass, na kuna vitu ambavyo vilitokea mpaka walitaka kuachana. Hivyo ni vitu ambavyo alifunguka. And of course nataka nikukumbushe tu vitu ambavyo aliviandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliposti picha yake na Billnass, na aliandika, wakati tunarekodi wimbo wa Raha tulikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana na mume wangu. Sikutaka kabisa kuingiza hii mistari, japo nilimwambia Lody Music wakati tumepewa hii beat kwa kimambo, turekodi maudhui haya iwe wimbo wa mapenzi wenye mapenzi ya dhati kwa wapenzi wao. Imagine huu wimbo nilipochukua demo nikarudi nyumbani usiku nikaweka, ndo kidogo tulipata afadhali ya kuongea na mume wangu Billnass. So hapo alitujuza kwamba kuna vitu ambavyo viliendelea, and of course walikuwa kwenye tofauti kubwa sana kati yake na Billnass. Na hapa alikuja kuandika, na kupenda sana Billnass, roho yangu tugombane tena bwana, maana makeover yetu yalikuwa balaa. Of course aliandika hivyo. Sasa alikuja kufunguka tena kwamba anahitaji vacation na mume wake watoke na vitu kama hivyo. So kuna vitu vingi sana ambavyo tulivizoea kuviona kati ya Nandy na Billnass wakipost wakiwa pamoja, wakienjoy na mtoto wao pia. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana, and of course wananzengo wameanza kuweka maneno yao hapo. Tukumbuke tu kwamba Nandy alimuomba vacation Billnass. Sasa Billnass kuna posti ambayo amekuja kuiposti sasa hivi ambayo inamuonesha yupo kama Dubai, of course kama China hivi. Nataka niangalie vizuri hapa posti ambayo aliposti, location nasoma wapi. Of course yupo China, ambapo hapa amekuja kuposti yupo kwenye hoteli kubwa sana, and of course akiwa mwenyewe, na caption ambayo amekuja kuiandika hapa amesema kwamba zingatia maokoto na hizi posti nyingi sana ambazo anaziposti hapa. So kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa na watu wengi sana kukiona hapa ni Billnass akiwa na Nandy pamoja kwenye hiyo vacation ambayo alimuomba, lakini Billnass ameamua kutoka peke yake na kwenda China peke yake. Watu wengine pia wanasema labda Billnass ameenda kuchukua mzigo tu, so lazima afuatane na Nandy, kufuatana wote kwenda kuchukua mzigo, labda ana make budget na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa na watu wengi sana ni kuwaona watu hao wakiwa kwa pamoja, cause Nandy alimuomba vacation Billnass kwamba akienda nje sasa hivi waende wote, cause walikuwa wametofautiana na vitu kama hivyo. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya njia ambayo ingewafanya wapatane vizuri sana. Lakini ukiachana na hiko kitu, vitu vingi sana ambavyo tulizoea kuviona kati ya Nandy na Billnass, of course zile moment za kuwa pamoja wakienda kwenye shughuli pamoja, lakini pia show za Nandy tu pia ambazo wanazifanya tulikuwa tumezoea kumuona Billnass na Nandy wakifuatana pamoja, lakini sasa hivi hatujaona Nandy kamposti Billnass kwa muda mrefu, na pia Billnass kamposti Nandy kwa muda mrefu sana. So hiko ni kitu pia ambacho kinawashangaza watu wengi sana baada ya Nandy kufunguka kile kitu, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yao. Hapa nikiscroll kwenye hii page ya Billnass, of course ni kwa muda mrefu sana haionekani post ya Nandy hapa ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna story ambayo nilisikia of course kuhusiana na hawa watu Billnass pamoja na Nandy, ambapo nilisikia kwenye kipindi cha Mashamsham na Juma Lokole ndo walizungumzia hilo swala kuhusiana na gari ambayo alimpatia kama zawadi mume wake Billnass, ile Range Rover, ambapo ilisemekana kwamba ile gari alikodi na kununua, na mtu ambaye alienda kukodi kwake alianza kudoubt mitandaoni kwamba anahitaji pesa yake na vitu kama hivyo, pesa ya kukodi bado Nandy akumalizia. So hivyo vitu ndio vitu ambavyo vilimkata Billnass, na inasemekana hivyo Billnass ni mtu ambaye hapendi show off. So baada ya Nandy kufanya kitu kama kile pale, ndo chanzo cha kutofautiana kwao kilianzia pale, kwa sababu Billnass yeye ni mtu ambaye anapenda vitu vya kunyooka sana. So watu wanasema kwamba Nandy alifanya vile kwa ajili ya kumfurahisha tu mume wake na kuonesha watu. Tunajua kwamba Nandy ni mtu ambaye anapenda show off sana, watu wengi wanasema hivyo. Nandy ni mtu ambaye anapenda sana show off, kujionyesha na vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefanya kitu fulani na ana uwezo wa kufanya kitu fulani. So zile show off ndio inasemekana kwamba kitu ambacho kilimkata sana Billnass mpaka kikapelekea kutofautiana kwao. I don't know, hiyo ni comment ambayo alitoa of course Juma Lokole kupitia kipindi cha Wasafi. Lakini pia tukirudi kwenye Instagram account ya Nandy, of course yeye anaposti tu challenge sasa hivi, hajamposti Billnass kwa muda mrefu sana, kitu ambacho tulikizoea kukiona kwa Nandy muda mrefu kumposti Billnass na vitu kama hivyo. So pia watu wana doubt hiki kitu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Nandy na Billnass, watu ambao tumezoea kuwaona wakiwa kwa pamoja, wakipostiana kwa pamoja, and of course ni penzi ambalo watu wengi sana waga wanalifurahia. Labda wameamua tu kukaa pembeni kuachana na mitandao ya kijamii, and of course inawezekana pia mahusiano yao yakawa yapo sawa na yanaendelea vizuri kabisa. Inawezekana ikawa ni hivyo, na labda tu wameamua kupeana likizo kwa muda mfupi kutopostiana kwenye mitandao ya kijamii, na inawezekana pia shughuli nyingi sana mpaka Billnass ameamua kwenda peke yake, labda Nandy ana ratiba zingine za show na vitu kama hivyo. So wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, una maoni gani kuhusiana na issue ya Nandy na Billnass? Unadhani watu wote wawili wapo sawa bado au kuna bifu ambalo linaendelea? Kwa Nandy mwenyewe alifunguka kutofautiana na mume wake. Unaweza kuniandikia comment yako hapo, kwa na watu wengine pia ambao wanafunguka kwamba hawa watu hawapo vizuri kwenye mahusiano yao. Wewe pia unaviona kati ya Nandy na Billnass, of course zile moment za kuwa pamoja wakienda kwenye shughuli pamoja, lakini pia show za Nandy tu pia ambazo wanazifanya, tulikuwa tumezoea kumuona Billnass na Nandy wakifuatana pamoja, lakini sasa hivi hatujaona Nandy kamposti Billnass kwa muda mrefu na pia Billnass kamposti Nandy kwa muda mrefu sana. So hiko ni kitu pia ambacho kinawashangaza watu wengi sana baada ya Nandy kufunguka kile kitu, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yao. Hapa nikiscroll kwenye hii page ya Billnass, of course ni kwa muda mrefu sana haionekani post ya Nandy hapa ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kuna story ambayo nilisikia of course kuhusiana na hawa watu Billnass pamoja na Nandy, ambapo nilisikia kwenye kipindi cha Mashamsham na Juma Lokole ndo walizungumzia hilo swala kuhusiana na gari ambayo alimpatia kama zawadi mume wake Billnass, ile Range Rover, ambapo ilisemekana kwamba ile gari alikodi na kununua, na mtu ambaye alienda kukodi kwake alianza kudoubt mitandaoni kwamba anahitaji pesa yake na vitu kama hivyo, pesa ya kukodi bado Nandy akumalizia. So hivyo vitu ndio vitu ambavyo vilimkata Billnass, na inasemekana hivyo Billnass ni mtu ambaye hapendi show off. So baada ya Nandy kufanya kitu kama kile pale, ndo chanzo cha kutofautiana kwao kilianzia pale, kwa sababu Billnass yeye ni mtu ambaye anapenda vitu vya kunyooka sana. So watu wanasema kwamba Nandy alifanya vile kwa ajili ya kumfurahisha tu mume wake na kuonesha watu. Tunajua kwamba Nandy ni mtu ambaye anapenda show off sana, watu wengi wanasema hivyo. Nandy ni mtu ambaye anapenda sana show off, kujionyesha na vitu kama hivyo kwenye mitandao ya kijamii kwamba amefanya kitu fulani na ana uwezo wa kufanya kitu fulani. So zile show off ndio inasemekana kwamba kitu ambacho kilimkata sana Billnass mpaka kikapelekea kutofautiana kwao. I don't know, hiyo ni comment za kuniandikia comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. And of course make sure una subscribe na una turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.